Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM na ufuatao miongoni mwa habari utakazosikia ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amehutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kusisitiza masuala kadhaa ambayo yanahusu afya, uchumi pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Serikali inakusudia kutunga sheria mpya ya uwekezaji kutokana na iliyopo sasa kupitwa na wakati. Na serikali ya Algeria imepiga marufuku matumizi ya anga yake kwa ndege zote zinazokwenda na kutoka Morocco kupitia katika anga la nchi hiyo. Habari kamili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amehutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kusisitiza masuala kadhaa ambayo yanahusu afya, uchumi pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Rais Samia amesema kwamba ataendelea kushirikiana na nchi zingine ili kuhakikisha kwamba anapambana na ugonjwa wa COVID-19, lakini pia kuhakikisha wanakuza uchumi katika wakati huu ambapo uchumi umeshuka. Kilimanjaro. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kwamba sekta ya viwanda ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi na kuondoa umaskini nchini pamoja na kuboresha maisha ya Watanzania. Waziri Mkuu amesema hayo baada ya kuzindua upanuzi wa kiwanda cha bia mkoani Kilimanjaro akiwa katika ziara ya kikazi ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa huo. Awali, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bia Mark Oset amesema kwamba ametumia shilingi bilioni 13.4 kwa ajili ya awamu ya kwanza ya upanuzi wa kiwanda hicho na tayari wameanza kuzalisha kinywaji hicho. Mkurugenzi huyo amesema kampuni hiyo ina jumla ya viwanda vitatu katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na ameajiri watumishi na wahudumu 800, na amesema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikishirikiana na serikali katika kuboresha huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maonesho ya sanaa ya kila mwezi ambayo yanaratibiwa na Makumbusho ya Taifa kupitia Makumbusho ya Nyumba ya Utamaduni Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa makumbusho hiyo Bwana Mawazo Ramadhani wakati akikagua hatua za mwisho za uwekezaji wa maonyesho hayo ambayo yanatarajiwa kuhudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi na wataalamu wa makumbusho kutoka nchini Malawi. Mkuu wa idara ya programu Bwana Charles Ezekiel ameeleza kuwa sababu kubwa ya kuwaomba wakuu wa mkoa kushiriki katika maonesho hayo, huku msanii mkongwe nchini Bwana Raz Mohamed akieleza ushiriki wao katika maonesho ya mwezi huu na kwamba yatakuwa ni ya muhimu kwa wasanii wote. Naibu Waziri wa Nchi Afisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa David Silinde ameagiza halmashauri ya wilaya ya Nzega mkoani Tabora kutumia fedha za ujenzi wa jengo la halmashauri kujenga majengo hayo haraka baada ya kugundulika kuwa fedha hizo zimekaa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila ya matumizi kutokana na mvutano wa wapi jengo hilo lijengwe, wakati baraza la madiwani limekwishaamua kuwa majengo hayo yatajengwa katika kata ya Ndala. Maagizo hayo yanatoka ikiwa katika ziara ya siku moja wilayani humo na kutatua tatizo la ujenzi ambalo amekuta haujaanza kwa zaidi ya miezi 12 kwa kile kinachodaiwa kuwa bado kuna mvutano ndani ya halmashauri, hatua ambayo inashusha utendaji kazi wa watumishi na upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Katika hatua nyingine, naibu waziri Silinde ameagiza halmashauri ya mji wa Nzega kuhakikisha kwamba inakamilisha ujenzi wa mabweni mawili na mabwalo mawili katika shule ya sekondari ya Wazori na Kitangile mapema baada ya fedha shilingi milioni 350 walizopewa kujenga kuisha, huku majengo hayo yakiwa bado hayajakamilika. Aidha, waziri Silinde ametaka uchunguzi ufanyike wa thamani halisi ya matumizi ya fedha za ujenzi na ripoti ifikishwe afisini kwake mara moja, huku halmashauri ikiagizwa kutoa fedha zake za ndani kukamilisha ujenzi ili kuruhusu wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza mwakani waanze kutumia majengo hayo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nzega Shomari Mndolwa ameahidi kumaliza ujenzi wa mabweni hayo kwa kutumia fedha za ndani, kufanya uchunguzi na matumizi ya fedha ya ujenzi na kutoa taarifa sahihi. Morogoro.
Serikali imesema kwamba inakusudia kutunga sheria mpya ya uwekezaji ambayo itaweza kuondoa changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikikwamisha masuala ya uwekezaji. Waziri wa Nchi Afisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Geoffrey Mwambe amesema hayo akitoa taarifa ya hali ya uwekezaji nchini, ambayo amesema sheria ya sasa ya uwekezaji imepitwa na wakati na haiendani na kasi ya ulimwengu wa sasa. Amesema sheria hiyo mpya ya uwekezaji itakuwa inaakisi dhamira ya serikali katika suala zima la kufungua sekta ya uwekezaji hapa nchini na kwamba muda si mrefu itawasilishwa bungeni ili kupata ridhaa ya wabunge. Kilimanjaro. Serikali imesema haitovumilia mtumishi yeyote wa umma ambaye atafanya uzembe kazini, huku akiwataka kuacha kulegalega na kushindwa kutekeleza wajibu wake, ambapo amesisitiza kwamba lengo lake ni kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa kasi kubwa. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Deo Ndejembi wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni maendeleo wa ziara yake ya siku 3 mkoani humo. Naibu waziri Ndejembi amesema imani ya wananchi kwa serikali yao inatokana na utendaji na utumishi wa umma na hasa katika kutatua kero za wananchi pamoja na kuchochea maendeleo ya ustawi wa wananchi hao. Njombe. Serikali inategemea takriban hekari 62 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kimataifa la nafaka pamoja na aina nyingine za bidhaa za mazao kwenye mji wa Makambako, ambako unatarajiwa kuwa ni kiunganishi kikubwa cha wasafiri na wasafirishaji wa nchi za mashariki na kusini mwa Afrika. Mkurugenzi wa mji wa Makambako Bwana Kenneth Haule ameambia Wasafi Habari kwamba hatua ya kutengwa kwa eneo hilo ni kutokana na jiografia ya mji huo iliyo muhimu katika kuchochea biashara na uwekezaji. Bwana Haule amemtaja baadhi ya bidhaa ambazo zitapatikana Makambako kuwa ni pamoja na mahindi, maparachichi pamoja na aina nyingine ya bidhaa za kilimo, na kwamba kuanzishwa kwa soko hilo kutachochea sana biashara ya uwekezaji na viwanda vya kuchakata bidhaa za kilimo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Beijing. Serikali ya China imetuma ndege 24 za kivita kuelekea Taiwan katika maonyesho makubwa baada ya kisiwa hicho kinachojitawala kutangaza azma yake ya kujiunga na kanda ya kibiashara ya Pasifiki ambayo China ndiyo imeomba kujiunga nayo. Jeshi la Ukombozi la Watu wa China limerusha ndege zake za kivita kuelekea Taiwan mara mbili, wakati wa asubuhi ndege 19 na pia mchana ndege 5. Wizara ya Ulinzi ya kisiwa hicho imesema kuwa Taiwan imepeleka vikosi vya doria vya angani kwa jibu ya ndege hiyo za China na kujifutilia mbali katika mfumo wake wa ulinzi. China na Taiwan zilitengana wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 1949, lakini China inaendelea kudai Taiwan ni sehemu ya ardhi yake na inapinga ushirikiano wa Taiwan katika mashirika ya kimataifa. Bodi ya filamu Kenya imepiga marufuku filamu ambayo inahusu maisha ya wanandoa wa jinsia moja nchini humo. Katika taarifa iliyotolewa na KFCB inasema filamu ya I Am Samuel ambayo inahamasisha ndoa ya wapenzi ya jinsia moja ambayo inakiuka sheria ya kuhamasisha vitendo hivyo. Bodi hiyo imebainisha kwamba inaongeza kuwa filamu hiyo ilikuwa inabeza katiba ambayo inatambua familia kama msingi wa jamii na kufafanua ndoa kuwa ni kati ya watu wawili wa jinsia tofauti. Jaribio la kufanya onyesho la kusambaza na kutangaza kwa filamu hiyo limepigwa marufuku kote nchini Kenya na limekumbana na nguvu ya mkono wa sheria. Na hatimaye Bujumbura. Serikali ya Burundi imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa kimataifa kwa mwanasiasa wa upinzani aliye uhamishoni Alexis Sinduhije, ikimtuhumu kwa kuongoza kundi linalohusika na vitendo kadhaa vya kigaidi. Tangazo la mwanasheria mkuu Sylvester Nyandwi limetolewa baada ya kuwepo kwa mashambulizi katika taifa hilo la Afrika ya Mashariki katika siku za karibuni, ambapo watu 6 wamepoteza maisha na zaidi ya 100 kujeruhiwa. Kwa mujibu wa mwanasheria huyo mkuu wa serikali, uchambuzi uliofanywa tayari umebaini kwamba vitendo hivi vimefanywa na kundi la magaidi likiongozwa na Alexis Sinduhije Aliyedai kwamba rais wa chama cha upinzani cha Movement for Solidarity and Development MSD Alexis Sinduhije anaishi uhamishoni nchini Ubelgiji. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapo Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari usikose kusikiliza saa 6 kamili na saa 12 jioni. Mimi ni David Rekiza Runyagida, nikutakie asubuhi njema.